Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji asiyeumbwa, muweza asiyeweza, mshindi asiyeshindwa, ni mkubwa na haonekani, amemiliki kila kitu vilivyo mbinguni na ardhini ni mali yake. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, popote mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu kibinadamu, maana ni ndugu zetu, ni ndugu zetu, mama zetu, kaka zetu, watoto wetu, ni kibinadamu kwa sababu tumetoka kwa Adamu na Hawa. Tumetofautiana kiimani, kila mtu akaamua kushika njia anayoitaka yeye. Kwa hiyo hatuwezi kuwa kwamba hatuwezi kusemezana, la. Kwa salamu za manabii, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni hii ambaye ametupa neema nyingi. Ametupa mvua, akatupa pumzi ya kuweza kuja kuongea. Mwenyezi Mungu natuomba na kuomba utupe amani na utupe ulinzi katika kikao hichi. Ukifanye ni kikao chenye mafanikio, kikao ambacho watu watakujua wewe Mwenyezi Mungu. Hapa kuna watoto ambao tunawakuza ili tusiwapoteze, waweze kushika maneno ya maana ambayo wewe mwenyewe umefundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majirani zetu, ndugu zetu, tukae nao kwa amani. Wamefanya jambo la maana, wameweka kikao, bimaana wanataka kujifunza, na sisi tujifunze kutoka kwao. Wewe Mwenyezi Mungu, tujifunze kupitia vitabu vyako, tujifunze kupitia hekima zako ulizotufundisha, na tufundishe kwa hekima ili tuweze kuwaongoza watu waweze kwenda kwa njia hiyo sawa. Kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha, hizi picha unauza au? Sija kwa ndio ushaanza kufanya biashara. Lakini ujue ni jioni nitazitaka. Haya. Ndio niendelee au? Mwenyekiti, mwalimu, watu wanapiga picha, sijaelewa. Ama kweli mada ya leo kama vile kijana alivyoanza, alifanya maneno mazuri. Kabla sijaanza mada, ninge pia kupongeza kipengele alichokitoa. Watu, ukiona watu hawakai wakajadiliana, hao watu lazima uwe na shaka nao. Wewe kama utapika chakula chako ule peke yako, itaonekana wewe ni mchoyo. Maana maneno haya yasije kuandikwa kama ingekuwa si kweli watu wajadiliana. Kwa nini? Qur'ani 3:64 Mwenyezi Mungu anasemaje? Sisi tumepewa amri na Mwenyezi Mungu tujadiliane na watu waliopewa kitabu mbele yetu, na uchangamke. Da. We chairman we, weka nukta hapo. Lakini hii bado hujaanza, bado unataka kutia nguvu hayo maandiko mawili.
Haya, 3:64 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
3:64 Qur'ani, haraka haraka tuanze. Nini? Safiri.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu
Hey! Mwenyezi Mungu anazungumza na watu waliopewa vitabu. Vitabu gani? Injili, Zaburi na Taurati. Ehe.
cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Ndiyo. Mayahudi ni Wayahudi, Manaswara ni Wakristo. Wakristo wangapi wako hapa? Mkono juu. Hao ndio tunazungumza nao.
Mwenyezi Mungu anasema wale tuzungumzo nao ni Wayahudi na Wakristo. Kama wewe si Mkristo, jipe shughuli, lakini unaweza kusikiliza kimpango, huenda ukaingia katika majukwaa haya. Safiri.
Njooni katika neno lililo sawa
Hey! Sisi Waislamu tuwaite Wakristo waje katika neno lililo sawa.
baina yetu na baina yenu,
Kwa hiyo neno la Mungu ni baina yetu sisi na nyinyi Wakristo. Neno hili liwe la sawa, lenye kuwaongoza watu kwenda katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Hey! Ndio. Kumbe tunakanywa tusimshirikishe katika mazungumzo yetu, tusimshirikishe Mungu na viumbe vingine.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Safiri. Ndio.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Ndio. Sasa wakikataa Wakristo, tusiwalazimishe, tusigombane nao, tukae nao kwa amani, tuwaambie nini? Sisi ni Waislamu. Waislamu wanafanyaje? Endelea.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hayo ndio maneno, ndio maana tumekaa hapa. Ile aya aliyotoa ndugu yangu inasema tujadiliane, kuna mjadala. Huu ni mjadala. Tusiwatukane Wakristo wala dini yao. Tukiwatukana tutakuwa tufanyi mambo ambayo yanatakikana. Hayo ni maneno ya Qur'ani. Isaya 1:18 inasema njoni tusemezane. Utasemezana na mbuzi, ng'ombe? Lazima watu wawepo, usemezane na wao. Nini makosa yao? Hizo dhambi zao zikiwa nyingi nyekundu kama hii ili shati hili, sijielewaga hivyo, itakuwa nyeupe kama sufi, kama tutasemezana. Kisha tukiendelea tutakula manini? Mema ya nchi. Lazima tufanye nini? Tusemezane. Kwa hiyo tusiende sana huko, hiyo ndio ilikuwa natilia nguvu kwa haya maneno. Mjadala wa leo kweli ni swali, lakini nashangaa kwa nini liulizwa swali hili. Maana dunia hii ina dini kibao na zingine zimekuwa kama vyama tu, zinabadilishwa rangi. So swali liliko mezani, kati ya Ukristo na Uislamu ni dini gani ya Mwenyezi Mungu? Hilo ndio swali. Sasa kama tunauliza, ina maana si wenyewe hatujui. Maana wewe hujui Ukristo, mimi sijui Uislamu. La, tunauliza ili waliokuja kufundishwa waweze kuelewa ni nini, ni msingi gani wewe umo wapo ndani. Maana kuna dini nyingi, kuna Shinto, kuna Buddha, kuna Hinduism, kuna Ukristo, kuna Uislamu na zingine nyingi tu. Zote wanasema ni dini za Mungu, lakini je, ni ukweli? Na kwa sababu vitabu ziko hapa, ndio maana zimewekwa kwa meza. Kazi ya vitabu ni kuwaongoza watu. Msomaji upo?
Na ndio nipo.
Chukua hii nyingine. Zote ziko hapo, tusome, tutasoma zote. 42:13, anza mapema Qur'ani. Sasa tutangaze, sisi Waislamu tunasema Uislamu ndio dini ya Mungu, na sio tunasema tu na ushahidi. Na wenzetu pia wakija watoe Ukristo ni dini ya Mungu kwa ushahidi, hamna tatizo. Tukikuta ndio dini ya kweli, ule msikiti tunafunga, tunahamia huku. Na mkikuta hakuna, nyinyi wote ule msikiti tunaongeza. Si mnanielewa? Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Inasema amekuamrisheni dini ile ile
Nini? Subiri. Mwenyezi Mungu ndiye anatoa amri, anamwambia Mtume Muhammad aliyepokea Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema amekuamrisheni dini ile ile, sio dini zile zile. Dini ile ile gani? Endelea.
aliyomuhusia Nuhu
Kumbe dini hii mwanzo ilipewa Nuhu ambaye mnamuita Noa.
Na tuliyokufunulia wewe.
Na ndio Muhammad anaambiwa dini hii tuliyompa Nuhu tunakupa na wewe. Aha.
Na tuliowahusia Ibrahimu
Ala, kumbe Ibrahimu alipewa dini hii hii bado. Aha.
na Musa na Isa,
Na Musa Isa ambaye ni Yesu bado alipewa dini hii hii, sio dini zile zile. Dini hii hii moja ambayo tunataka kwenda kuiona ni gani? Twende mwanangu.
kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo.
Aha. Kwa hii dini watu wasikosane, wasitengane, washikamane kwa dini hiyo. Dini gani? Endelea.
Ni magumu kwa washirikina
Kumbe hii dini kwa washirikina, watu wanamshirikisha shirikisha Mungu ni ngumu kwao, lakini kwa wasio washirikina ni nyepesi kama maziwa unakunywa tu kwa raha zako. Twende mwanangu.
hayo unayowaitia. Mwenyezi Mungu humteua kwake amtakaye.
Aha. Safi. Tumekuta kwamba manabii wamehaidiwa dini. Dini gani hiyo? Tumtaje mmoja mmoja tujue walikuwa na dini gani, mmoja baada ya mwingine. Tunaanza na Nuhu. Nuhu ametajwa katika aya hiyo. Tunaenda 71:27 Qur'ani. Safiri haraka. Sijui kama ulikula daku ama bado.
Haya, 71
Saba.
27. 71:27 inasema,
Nini?
hakika hakika ukiwaacha watakaopoteza waja wako.
Usiwe na haraka, usome taratibu na usome vile imeandikwa. Wewe ndo unampa au? Aya, anzie 26, umekopeshwa na mwenyekiti. Kumbe hata yeye yupo.
Anasema, na Nuhu akasema, Mola wangu mlezi, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yeyote katika makafiri.
Hey! Nini? Hey! Aha. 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 Yaani hiyo siku anataka niende huko, lakini kwa sababu ndo mwenyekiti ameinsist. Aha, endelea nayo. Yaani Nuhu anaomba dua makafiri wasiachwe kwa hii ardhi, bi maana waangamizwe. Na dua hii bado aliomba Ibrahimu, lakini Mungu alimwambiaje? Twende mwanangu.
Hakika ukiwaacha watawapoteza waja wako,
Hey. Yaani hao makafiri ukiacha waishi kwa hii dunia watapoteza wale waliokucha wewe wanakuabudu wewe Mungu.
wala wao hawatazaa ila waovu makafiri.
Ila watazaa tu ukafiri. Twende mwanangu.
Mola wangu mlezi, nighufurie mimi na wazazi wangu
Ndio. Naam.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Sasa hii 27 mimi ndio nilikuwa nataka, mwenyekiti ndio ametaka twende huko. Mimi nilikuwa nataka hiyo 27. Nuhu anaomba dua. Anasema yeye Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi na wale walioingia nyumbani kwangu.
kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume
Aha. Wanaume, waumini wote wanaume.
na waumini wanawake, na wala usiwazidishie waliodhuluma ila kupotea.
Aha. Aha. Ndio. Imekwisha. Kwa hiyo Nuhu anaomba dua wale watakoingia kwake hao watu bado. Enda sasa katika hicho hicho kitabu hicho cha Qur'ani 2:130 Qur'ani, tumtaje Ibrahimu. We Faris, aiweka pembeni. Aya, hii ya leo kali. Enda kwa Faris. Hiyo ingine, Qur'ani hizo zote ziko sawa. Ile nyepesi unaweza kufungua pale, inaonekana hiyo kitabu imekuwa kubwa. Kitabu hicho kingine.
Sawa, nimepata. 130.
Una msiba gongoa moyo kweli kweli. Sasa rudia 72, 71:27. Rudia, rudia haraka haraka.
72.
71:27. Da. Hapa itabidi nikae kwa kiti.
Haya, sawa sawa sawa, Sheikh, nimepata.
Inabidi nikae kwa kiti.
71 27. Haya, inasema hakika ukiwaacha watapoteza watu wako, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Mola wangu, nighufurie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Aha. Ndio. Safi. Naam. Ndio. Safi. Naam. Sasa maneno hayo na yale ni the same, ni pamoja. Ile ingine imesema waumini, hii ndio imetaja Waislamu. Kwa hiyo yote ni moja. Usione kama labda Qurani zinapingana, maana walioko nje wanaweza wakaelewa vibaya. 2 200 130 Qurani. Tena uende haraka. Tayari wewe ungekuwa umefika kitambo.
Nimefika mwalimu,
Hujasoma?
nimefika mwalimu.
Sasa si dakika zimebaki ngapi maskini?
Haya, inasema 130, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Aha. Ndio. Kumbe wale manabii waliotajwa kwa mujibu wa Qur'ani walikuwa Waislamu. Hakuna nabii hata mmoja alikuwa Mkristo. Hamna. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Hata nyinyi ni Waislamu walioasi, nyinyi wote ni Waislamu walioasi. Maana Uislamu maana yake ni kunyenyekea. Kama wewe si mnyenyekevu, wewe ni nini? Wewe hata mbuzi inanyenyekea. Sasa wewe kutoka katika unyenyekevu unaingia wapi? Si unanielewa mama? Nafikiri amenielewa yule. Twende mwanangu.
Inasema isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Kumbe yule ambaye anapinga Uislamu anaiweka nafsi yake katika upumbavu. Twende.
Na kwa yakin sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia na kwa hakika yeye katika akhira na atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Aha. Ndio. Naam. Twende.
Kumbukeni habari hii,
Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia si tukumbuke, na wakati hatukuwa. Tutakumbuka kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Sasa tumesoma ndio tunakumbushwa. Tunakumbushwa nini? Twende mwanangu.
Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Alimwambia nini? Ndio. Naam. Twende.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Watoto wake ni Ishaq, yani watoto wake ni Isaka na Ismaili. Lakini Biblia ina watoto wengine kibao. Qur'ani najua watoto wawili, Isaka na Ismaili. Mungu Ibrahimu akawahusia watoto wake, akatoa wasia kwa watoto wake. Kawaambiaje?
na Yakubu pia akawahusia wanawe,
Na mjukuu wa Ibrahimu naye aliwaambia watoto wake, akaacha ushauri. Aha.
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Ndio. Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, sio dini hizi, dini hii. Aha.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ndio.
Je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwapo yalipomfikia Yakobo mauti, alipowaambia wanawe, je, mtamwabudu nani?
Aha. Naam. Aha. Naam. Aha. Aha. Imetosha. Kwa hiyo tunapozungumzia hapa, Qurani imetangaza wazi kwamba manabii waliotangulia walikuwa ni Waislamu. Maana Uislamu ni unyenyekevu, kujisalimisha kwa Mungu, kunyenyekea kwa Mungu, kufanya sheria za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa Uislamu, amani na Mungu wako. Si kusemea kwa polisi, kujisalimisha kwa Mungu. Maana unaweza kimbia polisi, unajisalimisha usiuawe na bado wewe ni mwizi. Sasa ujisalimishe kwa Mungu na uwe mcha Mungu, sio uende ukajifiche huko. Sio hivyo. 3:19 Qur'ani.
3:19
19.
3:19 Qur'ani.
Naam.
Aya 3:19 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey. Aha. Bila wasiwasi, bila shaka, dini ya haki, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hicho ndio Mungu anajua. Wewe ukija kuleta ya kwako pia tutaiangalia. Kwa hiyo Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Hasara kwa yule ambaye si Muislamu, hasara. Naniangalia. 3:85.
Inasema
Hiyo ndio hasara, maana siku hiyo kila mtu anakuja na bango lake, Shinto, Judaism, Christian, kila mtu ana bango lake tu, anajua huku ndio ubao, maana kama unampokea mgeni lazima awe na ubao unaonekana. Soma
Bismillahirrahmanirrahim.
nini?
Kumbukeni aliposema mke wa Imran.
Hey! Wewe 3:85. Yaani usikuwe na yakoko ukakisha unisikilize mimi.
Aya.
Hey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Unajua huu muda ni mdogo na huu muda unatakiwa utumike vizuri. Sasa ukaanza kuleta vitu zako itakuwaje?
Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hey. Ndio. Safi. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama mtu akija na kibali kimeandikwa dini isiyokuwa Uislamu itakataliwa, na yeye atakuwa ni mwenye hasara, maana kila mtu ataenda na bango lake. Kama ni Yesu anapita mtaani anakagua, anauliza hii ni gani? Maana kuna dini zingine Yesu kawekelewa tu, lakini ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo maneno yaliyopo hapa, wanabii wote kulingana na imani ya Kiislamu walikuwa ni Waislamu, walikuwa ni wanyenyekevu kwa Mungu, na hiyo ni ukweli uliopo. 10:84 Qur'ani.
10:84 Qurani inasema hivi 10:84 inasema,
Ndio. Iseme kwanza kama umefungua. Unasema na hujafika.
na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ndio. Naam. Naam. Huyo ni Musa ambaye anaongea na watu ambaye alikuwa anawaongoza, anawaambia kama mnamheshimu Mwenyezi Mungu, mnamuogopa Mwenyezi Mungu, basi mtumikieni Mwenyezi Mungu kweli kweli kama nyinyi ni Waislamu, yani wanyenyekevu. 12:101 Qur'ani. Fanya haraka.
12:101.
Sijui kama bado ziko dakika maana
Aya, nimepata mwalimu, nimepata.
Umepata, umesoma au?
Inasema, kisha akaomba dua akasema,
Hey. Huyo ni mtoto wa Yakobo anaitwa Yusufu kama mimi. Si mnanielewa?
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na wengineo.
Ndio. Safi. Ndio. Safiri.
Ee Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ndio. Sana.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Hey. Anaomba afya akiwa Muislamu. Maana ukifa nje ya dini nyingine motoni, unaenda tu kabisa motoni.
Haya, ndio hiyo muda pia.
Kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, motoni ku.
Haya, na muda wako umeisha kuu kwa raha zako.
Asante sana mwenyekiti.
Haya, umetumia dakika 15, ndio maanake ulijitakia mwenyewe.
Lakini majonzi.
Sasa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hao ni Waislamu wameweza kutoa hoja zao kwa takriban dakika 15 sekunde 46. Kwa hivyo tunaingia kipindi kingine cha mwalimu wa Kikristo. Sijui nani anasimama. Kwa dakika 15 aweze vile vile kusimamisha hoja kwa dakika 15. Yaani ukiwa tayari tu mimi mwenye kubonyeza. Karibuni. Mwalimu Peter Sitati.
Haya, tuko na K24 hapa. Imefungwa na sellotape. Kamera ya TV kubwa. Ni TV ya Kasina, Kasina TV. Asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ili turudi tena katika uwanja huu. Tangia jana ametujalia nafasi, jina lake litukuzwe. Nashukuru mwalimu wetu Mzee Yusufu, wao tunamuita maarufu Mkirene huko Nairobi. Ukisikia Yusufu Mkirene ni huyu tu. Hilo jina Mkirene linatoka kwenye Biblia.
Na amejaribu kufunza, ingawa amegawana muda na msomaji, lakini amejaribu kufunza. Amejaribu kufunza, na ukiendelea kufunza hivi Yusufu utabatizwa.
Amina.
Umefunza kama pasta mtarajiwa. Haleluya.
Na tunamuita Paulo.
Tunamuita Paulo huyu. Asante. Acha nianze mwalimu, nataka kugusa mambo fulani fulani aliyogusia ili alafu ndio nimalizie na mahali ambapo panastahiki. Mwanzo alikuja na 42:13 mwalimu.
42:13 inasema hivi: na amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
13 ndio. Aha. Na amekupeni Aha. Aha. Ndio. Na nani? Na nani? Ndio. Sasa anasema dini ni ile ile, ndio mwalimu?
Naam.
Kumaanisha kila umma ambao ulikuwa dunia dini ni Sasa kama hiyo aya ni kweli, hebu nifungulie 5:48 Qur'an.
Ni moja.
Kama hiyo aya ni ukweli.
5:48.
Twende 5:48.
Inasema hivi: na tumekuteremshia kitabu
Inasema, na tumekuteremshia kitabu
kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
ndio, ndio, Aha. Ndio.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Basi endelea. Aha. Aha. Sasa ni habari.
Na kila umma katika nyinyi, yani binadamu, tumewajalia sheria yake na njia yake,
Na kila umma ndio, ndio, na hiyo. Sasa imesema kila umma tumejalia nini? Sheria yake na nini?
Na njia yake.
Na njia yake. Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa kumaanisha kila umma una njia yake.
Ndio.
Njia ni nini? 3:99 Qur'an.
Hapo hapo 3:99.
99. Njia ni nini?
Tumpe raha duniani.
Nipe habari.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Aha. Sema Aha. Kwa nini na ambayo ni nini? Oh, kumbe njia ni nini?
Ni dini.
Sasa kumbe kama 42:13 inasema kwamba kila umma ulikuwa tu na dini moja, yaani dini moja imeenda through. Mbona basi 5:48 inasema kila umma ulipewa dini yake? Imesema njia, lakini maana yake dini. Sasa kumaanisha kila umma kumbe ulikuwa na dini yake. Sasa yeye pengine haja atuambie hapa panamaanisha nini na hapa panamaanisha nini.
Hapo.
Sawa mwalimu?
Sawa.
Haya. Alafu akaenda mahali mwalimu. Kwanza hata kabla niende mbali mwalimu.
Naam.
Nipe 2:62.
2:62 Qur'an.
Qur'ani.
Yanapata ujumbe.
Inasemaje?
Na katika walioamini mitume ya zamani huko.
Ngoja mwalimu, unasoma kitabu gani?
Qur'an.
Beba juu.
Hii hapa.
Ni nini hiyo?
Ni Qur'an.
Endelea.
Inasema katika wale walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi, Wakristo na Wasabai.
Inasema ndio, Mayahudi na Waislamu wanatajwa hapo?
Hakuna. Sijaona.
62:3, nipe habari.
62:3.
Inasema
Ala, kumbe Waislamu hawako hapo.
62:3.
62:3, mimi ni msomaji balaa. Acha
62:3.
niko hapa kwa kazi yangu.
Nipe habari mwalimu.
62:3 inasema Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
Ndio. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao Ndio.
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nao Aha. Aha. Ala, kumbe walikuja lini?
Nyuma.
Kumaanisha kuna wale waliowatangulia.
Ndio.
Dini gani? Mayahudi, Wasabai. Sasa nyinyi mlikuja nyuma, lakini kuna wale waliowatangulia. Sasa ndio ina maana kwamba kumbe basi kuna dini zilizotangulia.
Sana.
Sawa mwalimu?
Ndio.
Alafu kuna aya pia aliitoa mwalimu 2:130.
2:130.
2:130.
Baruani ama kwingine. Inasema hivi,
2:130. Twende mwalimu.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Ni nani Sasa unajua kama ni mila ya Ibrahimu mwalimu, sisi hatuna shida.
Naam. Hatuna.
Kwa sababu sisi si mila ya Ibrahimu. Sawa mwalimu?
Naam.
Sisi si mila ya Ibrahimu.
Naam.
Unajua sisi ni nini? Enda kitabu ambacho hakina shaka. Wagalatia 3:29.
Inasema, na kama ninyi
Nipe habari. Na kama ninyi ndio,
ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu Na warithi sawasawa na ahadi.
Aha. pamoja na Sasa sisi ni warithi, si ndio mwalimu?
Kabisa.
Sisi si mila. Sasa mila tuwaachie wao. Sisi ni nini? Ni uzao na warithi. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niongeze kitu mwalimu. 3:19 akasema kwamba dini ambayo ni gani? Ni Uislamu peke yake.
Naam.
Kwamba ukifuata nyingine umepotea, sawa mwalimu?
Naam.
Lakini tumeambiwa walikuja nyuma, sawa? Hebu kwanza tumtafute ni nani alikuja naye.
Aha.
Sawa mwalimu?
Sawa.
Nani alikuja na hii dini? 6:14 Qur'an.
6:14.
Nipe habari.
Inaitwa Suratul An'am. 14 iko wapi?
6:14.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Sema.
Sema.
Je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala halishwi?
ndio,
Sema.
Sema.
Hakika mimi
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
nimeamrishwa niwe wa kwanza wenye Kusilimu.
katika kufanya nini? Sasa kumbe katika wenye kusilimu, unajua mwalimu, Hajasema hajaweka ati mtu mmoja ama nini, amesema wote wenye kusilimu, sawa?
Naam. Ndio.
Sasa katika wenye kusilimu nani wa kwanza?
Muhammad.
Sasa kumaanisha nani alikuja na dini ya Uislamu?
Muhammad.
Kwa sababu yeye ni wangapi?
Wa kwanza.
Mbele yake hakuna nini?
Hakuna Uislamu.
Tumeelewana?
Imekauka.
Kabla ya Muhammad hakuna Islam. Ndio maana aliposoma kina Ibrahimu na nani inawahusu nini na Muhammad alikuja baadaye. Ushahidi nipe 12:20 mchuzi wake.
12:20.
Sababu nusuru.
Inaitwa sababu nuzuli ya aya.
Nipe habari.
Inasema hivi.
Ndio.
Unaona? Kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000.
Kuuzana Shikilia hapo kwanza mwalimu. Kwa wale ambao tuna pengine haujajua tuko wapi. Hadithi hii ambayo tunaongea juu yake ama maelezo haya ni ya aya katika Qur'ani ya Suratul Yusuf ambayo inatoa habari ya Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake wapi? Misri. Nafikiri watu wote wanaelewa. Sasa kumbe huku kuuzana ndio sasa nani Abdullah Al-Farisi akasema kule kuuzana. Rudia mwalimu.
Unaona? Kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000.
ndio Kabla.
Jamani, Kiswahili kieleweke. Kabla Ya kuja Dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Muhammad.
ya nini? nini? nani? Sasa kumbe kuuzana kulianza miaka hiyo yote kabla ya kuja ya dini ya nini?
Ya
Kiislamu. Lakini na ya Ukristo je, mwalimu?
Naam.
7:37 Matendo ya Mitume.
7:37.
Ndio inasemaje?
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kinasema hivi.
Ndio.
Inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Musa huyo ndio Ndio.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa.
Yeye ndiye Hadi alikuwa wapi?
Katika kanisa.
Wapi?
Jangwani.
Sasa kumbe mwalimu, huyo Musa alikuwa katika kanisa jangwani.
Naam.
Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa ina maana kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri, kwamba kumbe walipokuwa jangwani aliyekuwa anaongoza, na kwa sababu na pia alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu, wao waliopokuwa wanaongozwa lilikuwa kanisa.
Ndio.
Sasa kumbe basi kanisa halikuanza na Yesu. Sawa mwalimu eh?
Sawa.
Kanisa halikuanza na Yesu.
Naam.
Kumbe hata jangwani lilikuwa kanisa. Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa nani kielelezo wa mambo haya mwalimu?
Naam.
12 kitabu cha Ibrania.
12. Aya ngapi?
Aya pili.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza Imani yetu.
Tukimtazama Yesu nini? Sasa kumbe Yesu ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza nini?
Imani yetu.
Sasa nafikiri watu wanashangaa mwalimu.
Naam.
Wanaona unaongea lakini unafungua wanashindwa ni vipi? Asante. Kumbe Yesu ndio mwenye kuanzisha na kutimiliza injili yetu. Sawa mwalimu?
Naam.
Ushahidi tosha ili tuelewe kwamba kumbe huu Kristo unamhusu Yesu na kwamba kumbe Yesu tangia zamani yeye ndio kila kitu kwa ya Ukristo mwalimu.
Naam.
Nipe kitabu cha Yohana 14.
Yohana 14. Yohana 14 aya Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yohana 14 mstari wa 6 mwalimu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na Sasa Yesu anasema yeye ndiye njia, na tulisema njia ni nini mwalimu?
Dini.
Nafikiri mtu itabidi mtu aketi hapo na kiti. Mwalimu, mtu weka kiti kingine pale. Hosea, weka another seat alafu mtu amshikie kwa sababu hawezi ifungua hivyo. Kijana kaa hapo tu.
Wewe tu mwenyewe keti hapa. Umefanya vizuri kuleta kiti, Mungu akubariki. Upate mke mzuri
Amen.
ambaye anapika ugali unaiva.
Amen.
Asante mwalimu, rudia haya.
Naam. Balaa inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu Aha. Mimi ndimi njia na Aha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Swali mwalimu, eh?
Naam.
Tulisema dini ni nini?
Ni njia.
Sasa Yesu anasema mimi ndimi njia. Sawa mwalimu?
Ndio.
Kweli
Dakika 5.
Na uzima.
Na uzima. Aha. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Kiswahili kieleweke mwalimu.
Naam.
Yesu hajasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Hapana.
Ndio.
Amesema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Na ndio maana amesema mimi ndimi njia. Sasa unajua kuna wakati mwalimu, Paulo pia wakati kulikuwa na shida, akaja pia akataja kitu.
Naam. Naam.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:2.
Matendo 9:2. Inasema Matendo 9:2.
Ndio.
Akataka ampe barua.
Sasa Paulo kwa sababu alikuwa anatembea akifanya maasi, akataka apewe barua ya kwenda kufanya maasi dhidi ya Wakristo. Endelea mwalimu.
Za kwenda Dameski.
Ndio.
Zilizoandikwa kwa masinagogi.
Ndio.
Ili akiona watu wa njia hii,
Ili akiona watu wa njia hii, ndio,
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Sasa kumbe watu wa njia hii, yani watu wa dini hii ambaye ni dini ya Kikristo, kwa sababu dini ni njia. Sasa Paulo alipokuwa anafanya mambo haya, ingawa mambo mengine alimtokea, na ninaamini kwamba wiki hii lazima Paulo atajwe Najua mahali Yusufu huko Paulo lazima atajwe.
kabisa.
Sasa wiki hii tutamtaja watu wa njia hii. Mwalimu, Katika kusema kwake mwalimu alitaja Ukristo.
Naam.
Sasa nashangaa mwalimu ametaja, alikubali kwamba kuna Ukristo.
Alikubali.
Ila alikubali. Yeye hakuwa na shida na Ukristo, anasema Ukristo upo. Alikubali. Sasa mwalimu, mtu akiwa mmoja akiwa Mkristo tunamuita nini? Kitabu ni cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza.
Petro ni wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza.
Mtu amekanyaga waya.
4:16.
Ikapiga kelele wakazima zote. Eka Israeli asije ikawa ndio.
Bwana
Hao jamaa wenye miguu nyingi hata simamisha hapa anaweza kukaa hapa chini. Akiondoa pia kwa
Ile sio vizuri itakuwaje? Maana ile na mvua kama bangi na polisi hawaelewani.
Sasa hizo vitu ndio
Hii hapa ni
Leo ndio
1 2.
Petro ni wa kwanza mwalimu 4:16.
Inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Lakini ndio, Sasa akiwa mmoja anaitwa Mkristo mwalimu, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja aseme nitolee katika Biblia mtu ameitwa Mkristo ama neno Ukristo.
Ndio.
Sasa kumbe tumejua kwamba kuna Mkristo, si ndio?
Ndio.
Na hata Qur'ani yenyewe imesema kuna Wakristo, sawa mwalimu?
Sawa.
Hata ikakosa kutaja Waislamu, sawa? Mariko 9 mwalimu, mstari wa 41.
41. Andiko muhimu sana. Mariko 9.
9:41, kitabu ni cha Mariko.
Yaani Yesu mwenyewe anazungumza. Anasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Anasemaje? Kwa kuwa yeyote ndio, Sasa kumbe kwa kuwa yeyote atakawaonyesha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa nini?
Wa Kristo.
Sasa nilikuwa nataka kuongea na mzee niweze kumweleza Yusufu kwamba unajua kumfuata huyu Kristo haina gharama kama kufuata vitu ambavyo pengine havieleweki.
Naam.
Unajua kumfuata Kristo ni rahisi, ni kukubali tu kwamba Alikuja na kuna gharama, sawa? Na hiyo gharama ameshalipa, ni kukubali tu.
Ndio.
Najua mambo sijui, oh, niende nifanye hivi, sijui ni kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia ni muda wa kunyoa makucha, sijui nini. Hii kitu ni rahisi. Wewe ni kukubali Kristo, alafu unaitwa Mkristo. Na ni kitu rahisi peke yake.
Hiyo sana.
Na ndio Yusufu asije akapotea na Waislamu ambao wako hapa wote. Usije ukapotea, chunguza mambo haya tunayoyasema. Kwa nini nasema hivi na hii hotuba ya mwisho naitoa kwa sababu hii. Inawezekana kwamba mtu akaangalia mwalimu akasema hapana, mambo haya mnatutusi.
Naam.
Mtu anaweza sema mnatusi mtume. Hapa tumekuja ili tuseme mambo yaliyoandikwa. Na kama imesomwa katika Qur'an, wewe chunguza Qur'an ujue kama yaliyosomwa yako. Simple. Na kama wewe unaona Biblia imetukanwa, chunguza katika Biblia ujue kama kitu hiki kimeandikwa, ili usichomekewe na kitu ukielewi. Sawa mwalimu?
Sawa.
Nafikiri mimi mwalimu, muda wangu naona kama umeisha.
Haya.
Haya basi, ukishasema mimi ni nani? Haya, tunashukuru sana huo muda ambao umeweza kutumia, ila alikuwa umebakisha sekunde zako 30 na tunaendelea vizuri. Kwa hivyo hapa hata inyeshe lazima kieleweke. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, baada ya dakika 15 15, Muislamu anaingia kwa dakika 10 kuweza kusherehesha. Karibu, ukiwa tayari mimi ndio kuanzisha. Kwa hivyo baada ya dakika 10 10 tukimaliza na Mkristo akipanda akisherehesha dakika 10, tutaingia muda wa maswali. Basi dakika 10 akimaliza Mkristo apande dakika 10, basi itakuwa ni muda wa maswali. Kwa hivyo ujiandae, kama una swali usikize mada vizuri, ndio uulize swali kulingana na vile utakuwa umesikia. Haya, karibu mwalimu wangu.
Naomba mwalimu aliyo mezani anisaidie kidogo, maana muda uliokuwa mkubwa ningefundisha ikawa tumegawana na msomaji, na sasa sitaki kugawana na msomaji tena. Ni kweli ndugu yangu hapa amezungumza vitu, lakini ni vile amesomeshwa. Ni ajabu kwamba unazungumzia kitu ambacho ndani ya kitabu hamna. Hilo ndio tatizo liliopo. Mwalimu kwa sababu amejua hiyo dini inayoitwa Ukristo ndani ya Biblia hamna, akaamua kupiga chenga. Nilikuwa nasema atoe andiko moja, Ukristo ni dini, kwa sababu ukiulizwa serikali dini yako ni gani, unasema wewe ni Mkristo. Kwa Biblia hamna. Kwa hiyo utakuwa unatangaza kitu ambacho hakiko. Matokeo yake kwa ujanja akatorokea katika Qur'ani 62 2:62. Soma nikuonyesheni kwamba ujanja aliofanya.
2:62.
Anaweka Qur'ani viraka.
Katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao
Ndio Mayahudi na Wakristo na Wasabai, hao sasa waliotajwa hapo wanaambiwa yoyote hao, Mkristo, Msabai na Wayahudi, yoyote awe ni huyu msomaji awe ni mwalimu alikuwa, wafanyeje?
atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Kumbe hao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wametajwa hapo hawamwamini Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu anasema watakapomwamini Mwenyezi Mungu, twende hey,
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
kama anavyosema Muhammadi.
na akaamini siku ya mwisho.
Ungemaliza hilo andiko ungeumwa. Kumbe hao watu hawamwamini Mwenyezi Mungu, ndio maana wakatajwa, ili wakimwamini Muhammadi na maneno yake watakuwa waja Mungu. Hiyo nishafuta. Wewe unakuwa unakuja kuweka Qurani viraka. Akakimbia eti Musa alikuwa Mkristo, akasoma Matendo 7:37 akamfanya Musa ni Mkristo. Uongo.
15:21. Musa hajai kuwa Mkristo, Matendo hiyo hiyo.
15.
Wewe ulianza 7.
15 Inasema
21. nini?
Kwa maana tangu zamani za kale,
tangu za zamani za kale
Musa nao watu wahubirio mambo yake.
Wapi?
Katika kila mji.
Ndio.
Husomwa kila Sabato.
Ndio.
Katika masinagogi.
Katika sinagogi, Biblia inatuambia sinagogi ni misikiti. Biblia imetuambia sinagogi ni msikiti. Mambo yanayofanyika msikitini yanaweza kuwa ni Ukristo. Huyu mwalimu huyu ni mjanja, ndio maana leo akavaa shati nyekundu. Hiyo nimefuta. Akaja eti 22, kwanza akaanza 5:48. Nzuri hiyo. 5:48.
Qur'ani 5:48.
Ndio.
Inasema hivi.
Nini?
5:48.
Safi.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Ndio.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Safiri.
Na kuvihukumia kama hayo ndiyo yaliyoharibiwa.
Ala, kumbe ndani ya vitabu vya kale vimeharibiwa. Qur'ani imekuja kuweka haki kwamba hichi kimebaki ni kizuri, hichi ndio kimeharibiwa. Hayo ni mambo ya hukumu, ya kuhukumu vitabu na kuwahukumu wale wanaotenda maasi. Akakimbilia kwa njia hii. Njia sasa mahali anakuja kuwapigia chenga na kuwafunika kwa blanketi 3:99.
3:99.
Qur'ani. Yaani unafunika watu na blanketi mchana hivi hivi.
Inasema hivi.
Nini?
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu?
ndio, Hawa waliopewa kitabu ni watu gani? Ndio 5:48 imesema Manaswara na Mayahudi wakapewa nini? Taurati na Injili na Zaburi. Ndani yake ilikuwa ni muongozo, mkaharibu. 3:99 Mungu anasema hawa Wakristo ndio wanazuia watu kwa Waislamu hawa. Hiyo dini mnawatuzuia watu wasiingie ni gani? Ni Ukristo. Ndiye, angalia huyu. Soma tena.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, dini ya Mwenyezi Mungu?
hey, ndio, Kumbe njia dini ya Mwenyezi Mungu ni gani? 6:25 Qur'ani. Wewe
6:26. Na hii dini ya Uislamu, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
hey, naam, Ndiyo njia iliyonyoka. Uislamu ndio dini iliyonyoka na ndio njia. Akaja akasema eti Yesu ni njia. Huyu mtu hajielewi. Jana alituambia ni mtoto wa Mungu, leo ni njia. Yaani Yesu ni dini. Kwa hiyo wewe ukiulizwa na serikali dini yako, sema dini yangu Yesu. Hapana sema Kristo, utakuwa unadanganya watu. Sema dini yangu mimi Yesu. Uone kama utawekwa ndani. Kwanza Ukristo sio dini. Ukristo ni cheo. Ukristo ni cheo. Samueli wa kwanza. Eto kurasa 282, 182.
Ukurasa wa 100
82 Biblia. Ama hiyo haina.
182.
282 au?
200.
Samueli wa pili 2:10 hapo chini maelezo. Wewe.
Kaona mbili nasema, neno hili Masihi,
hey, neno hili Masihi ni nini?
kwa Kiebrania Maana yake ni mtiwa mafuta.
Twende.
Au mwenye kuwekwa wakfu.
Twende.
Kwa kutiwa mafuta.
Safi.
Ili awe mfalme au kuhani.
Ndio.
Au nabii.
Ndio.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kumbe Kristo ni cheo, sio dini, ni cheo cha mtu. Kwa hiyo Wagiriki ndio walioita manabii Kristo. Samuel aliitwa Kristo, Daudi anaweza kuwa Kristo, Yesu anaweza kuwa Kristo, maana yake ni mnabii. Kwa hiyo ukisema wewe ni nabii, ati sisi ni wanabii, wewe. Kwa hiyo Kristo sio dini, ni cheo cha mtu. Kama vile tuna rais anaitwa Uhuru, hatuwezi sema sisi ni wa rais ama sisi ni wa Uhuru. Sisi ni wa Kenya na kiongozi wetu ni Uhuru. Kwa hiyo hiyo Ukristo nimefuta, sio dini, ni cheo cha mtu. Na ndio maana nikasema kutaja Ukristo sio shida, lakini huyu Ibrahimu huyu akasema eti 20 12:20 Muhammad ndiye alianzisha dini. Soma 12:20 maelezo. Maelezo mbona mazuri tu.
Inasema, unaona kuuzana kulikeko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
hey, ndio ndio Kwanza hapa nafaa jiulize swali la kielimu.
Alikuja nayo kuitoa wapi kama haikuwa? Alikuja nayo kuitoa wapi kama haikuwa? Nikisema nyinyi ndio watu wa kwanza kuleta mahubiri ya debate hapa, ina maana huko kwingine ilikuwa inafanyika? Ndio maana ikaletwa hapa. Kwa hiyo kuja na kitu sio sababu, kuanzisha kitu ndio sababu. Kwa hiyo Muhammad alikuja na dini kwa sababu ilikuwa, akaileta mahali ilikuwa. Hii ilikuwa ni mambo ya kuuzana watu. Kwa hiyo nimefuta hiyo. Sasa nipe 2:131. Akasema eti Muhammad alikuwa wa kwanza kusilimu. Wewe wapi?
2:131.
Na kiongozi yoyote lazima kule kiapo ndio aongoze watu. Ndio maana governor akishapita ameshinda, lazima kule kiapo, ajisalimishe kwa sheria, ategemee sheria, ndio sisi tumfuate. Na nabii lazima ajisalimishe kwanza. Twende
130.
Ndio 31.
Inasema kumbukeni habari hii.
Kumbukeni habari hii.
Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
nyenyekea yani asilimu, Mtu wa kwanza kuambiwa asilimu ni Ibrahimu, ambaye ndio uzao wa Muhammad, imetoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo nani hawezi kuwa wa kwanza? Kiongozi ndiye anakuwa wa kwanza kutii sheria ya Mungu ili watu wengine waweze kufuata. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa wa kwanza, Musa ni wa kwanza, Yesu ni wa kwanza, Muhammad ni wa kwanza, kwa sababu ndio kiongozi aliyoteuliwa atangaze. Ndio maana nilipoanza na 42:13 ilikuwa na maana. Soma
42:13. Na amekupeni sheria.
Sikiliza neno, hawa ni manabii. Mungu anasema nimekupeni sheria
ya dini ile ile,
ya dini ile ile. Hapa tunaongea mambo ya dini, hatuongei mambo ya hukumu, tunaongea dini.
Aliyomuhusia Nuhu.
Kumbe Nuhu alipewa Uislamu, na Muhammad akapewa Uislamu, Ibrahimu akapewa Uislamu, Musa akapewa Uislamu, na Isa akapewa Uislamu, wakaambiwa wasimamishe dini, Hawa manabii kwa hiyo dini wasitengane.
na tuliokufunulia wewe, na tuliowahusia Ibrahimu, na Musa, na Isa, kwamba simamisheni dini, wala msifarikiane kwayo.
Mimi naomba haya hata moja tu, kutoka Genesis 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 nukta, Biblia imeisha. Andiko moja tu, Ukristo ni dini ya Mungu. Upishi maisha. Mjadala tunafunga, na kesho ule msikiti pia tunafunga, tunaanza kwenda kanisani, maana ndio dini ya kweli. Unapiga imani wakati hamna. Hilo andiko litoke kwa Biblia, sitaki hadithi ati sisi ni Wakristo. Sijakuuliza nyinyi akina nani, nataka andiko linasema Ukristo ni dini ya Mungu ndani ya Biblia. Kama vile mimi 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
nenda ndiyo kweli Hivyo tunataka hivyo, sio ndio ujisemea. Haya nimeisha au?
Haya.
Mwenyekiti wamebadilika hivyo au? Hey.
Asante, muda wako umeisha,
Nashukuru sana.
Sasa tumemaliza dakika 10 za rebuttal za Waislamu. Sasa tunataka dakika 10 pia za Wakristo. Haya. Kile wanataka kusongesha tena hapa. Haya, wasimame wale ambao wako njiani. Hebu leo simama.
Hiyo wacha atoke hapo.
Sasa ndio mwenyekiti mnamwacha nje. Mnaelewa kama mimi ndio mwenyekiti mnaniacha nje. Ndio ninyeshewe.
Yaani hema hii ni ya wasomaji tu.
Ingia, tunataka wakae nyuma.
Haya.
Walimu. Walimu wakae nyuma.
Walimu wakae hapa. Haya.
Alafu sisi tunahubiri na sikika moja sielewa maana kwa
Kuna ile ilipelekwa. Ile hapa.
kuna mabadiliko
Tuendelee ikitengenezwa.
Haya, dakika 10 za Wakristo. Mwalimu Tito, mike ndio hii. Ukiwa tayari mimi ninaanza.
Tulikuwa tunaomba kwamba tuongeze spika kidogo, tumeanza kunyongwa.
Haya. Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nangoja malize mjadala. Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwanza mwalimu ambaye ametoka ameweza kuanza maswali kabla muda wa maswali.
Naam.
Nilivyomsikia alianza kudai kwamba Musa alikuwa katika sinagogi, sawa?
Sawa.
Akadai sinagogi ni msikiti.
Ni msikiti.
Tuulize Qur'ani Barwani 22 aya 40, tuona kama alisema kweli ama alituuzia mbuzi ndani ya gunia. Soma.
Inasema unajua hii ni nzito.
Inasemaje?
Wacha nifike taratibu tu 22.
Ndio.
Haya, 40
22:40.
Mwalimu sikiliza.
Naam.
Mwalimu mbona sifiki?
Ndio ushafika.
Na wale ambao wametolewa majumbani mwao
Na wale ambao wametolewa majumbani mwao, ndio,
pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa
ndio, zingelivunjwa nyumba za watawa na nini,
na makanisa na masinagogi na misikiti.
Ndio, unaona eh? Kwa hivyo kuna tofauti ya kanisa, sinagogi na nini, unaona eh?
Msikiti.
Kwa hivyo sikuja kusema sinagogi ni nini,
Anasema hapana, na Qur'ani imesema.
anapinga Qur'ani.
Wacha turudie.
Rudia.
Huyu ajabu. Inasema na lau kuwa
Sikiza Kiswahili, na lau kuwa
Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa, makanisa, kanisa,
ndio, ndio. Ya kwanza ni nini? Yaani Qur'ani inatambua nyumba ya kwanza ya maana ni gani?
kanisa, sinagogi, msikiti.
Alafu ya tatu, unaona eh? Kwa hivyo sinagogi si nini?
Sio msikiti.
Kwa hivyo mwalimu kuja hapo sema pole.
Hakuna.
Hiyo imekufa.
Nitamkumbusha.
Imemkumbusha. Sawa? Anasema yeye hajaiona.
Anataka Biblia tunasoma. Wacha tumalize.
Biblia utapata. Kwanza hiyo Biblia nataka ameuliza. Hebu soma Petro wa kwanza 4:15 soma.
Petro wa kwanza.
Kabla umpatie ndiye aokoke vizuri soma.
Inasema. Yusufu. Njoo kwa Yesu tu bwana.
Kwa Yesu kuna raha.
Wa kwanza ngapi?
4:15.
Inasema maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji
Maana mtu wa kwenu asije akateswa kama muuaji au mwivi ndio,
au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
ndio, ati
Lakini point note. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
ndio, ni nani? Kristo. Ati bali kwa nini? Nini? Jina hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajai soma Biblia akapata jina Mkristo, leo umepata. Sawa eh? Anasema hapo nimesema ukweli. Sasa mwalimu akaja akasema kwamba Adamu ndiye alikuwa ati Muhammad ndiye alikuwa na Uislamu wa kwanza.
Naam.
Sawa eh? Ati Uislamu ulikuwepo kabla Muhammad. Sawa eh?
Naam.
Sasa mwalimu, acha tuangalie Muislamu wa kwanza alikuwa ni nani?
Naam. Naam.
Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18.
Hiki hapa. Ukurasa wa 18.
Piga vitu.
Imeandikwa na Waislamu.
Imeandikwa na Waislamu.
Si Kasina ameandika wala Tito. Inasema hivi.
Inasemaje?
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa.
Basi ati Muislamu wa mwanzo lini?
Kabisa.
Wapi?
Kabisa.
Wapi?
Ni mwanamke.
Ati
Ni mwanamke.
Ati Muislamu wa kwanza duniani wa kwanza alikuwa jinsia gani?
Mwanamke. Mimi nasoma tu.
Unaona? Alafu akadai Adamu alikuwa nani?
Muislamu.
Usinaona anatudanganya. Nafikiria hiyo hujaiona. Mwalimu
Anasema yenyewe sijaiona.
Mwalimu anasema afadhali singekuja. Sasa mwalimu, sasa hapa tunataka tumfundishe vizuri.
Naam.
Maana yule ambaye angefaa kuwa wa kwanza lakini hakutimiza ahadi ni huyu 39:12 Qur'an, soma.
39.
12.
We. Ningekuwa Muislamu saa hii Ningemtafuta pasta.
Unaingia
39 10 na ngapi?
Ndio. 12.
Inasema hivi.
Suratul Zumar. Watatengeneza. Soma.
Inasema Na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza.
ndio. Na pia Kuna pia Muhammad anasema nimeamrishwa niwe wa kwanza Ati wa nini?
wa viumbe. Wa viumbe.
Ndio.
Wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo aliyestahili kuwa wa kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad.
Ni Muhammad, lakini dalili ya kusilimu hatuoni.
Hatuoni.
Ndio sababu Muislamu wa kwanza akawa nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Unaona? Alafu anakuja kudai Adamu alikuwa Muislamu.
Subutu.
Adamu alikuwa mwanamke wewe? Wewe. Anasema ni kweli sikueleweka. Sasa mwalimu, Sasa tuweza kumfundisha, maana alikuja akasingizia ati mitume kama Nuhu walikuwa ni Waislamu.
Naam. Naam.
Ah, wewe ulisikia wapi? Petero wa kwanza 1:10 soma.
Petero wa kwanza 1:10.
1:10. Ndio kwa shule ya Mabera University Roadside Campus soma.
Katika habari za wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
za mitume ndio manabii na manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza
na kuchunguza chunguza ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
ndio
Wakatafuta ni wakati upi,
wakatafuta wakina Nuhu na mitume wengine na manabii walitafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
na nani wa nani aliye Unaona, kwa hivyo mwalimu, ukiwa na roho ya Kristo ndani yako unakuwa wa dini gani?
Naam. Mkristo.
Unaona eh? Kwa hivyo Nuhu kumbe alikuwa nani?
Mkristo.
Unaona hiyo story eh? Wewe sasa mwalimu, akaja akadai Walai mletee maji ndio aanze kukunywa ndio tule afuatishe ubatizo.
Naam. Aletewe maji.
Maana ni ya muhimu sana.
Naam.
Sasa mwalimu, akaja akadai, unajua Manasara ni Wakristo.
Naam.
Sasa Baruani 5:82.
Baruani 5.
82.
Baruani 5 Inaitwa Suratul Maida.
82. Piga tanbihi yake.
Tanbihi yake Inasema inasema na haya yameonekana kuwa
inasemaje? ndio, na haya yanaonekana kuwa
Waislamu wengi duniani
Waislamu wengi duniani asili yao wa dini gani?
asili yao walikuwa Wakristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe, hebu rudia. Anajifanya na kiu. Rudia.
Inasema haya msomaji uangalie vizuri.
ndio, haya,
Na haya kweli ametii. Na unacheza na Kristo. Na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani
na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani walikuwa nani?
asili yao walikuwa Ni Wakristo.
Kumbe walikuwa ni Wakristo.
Wakristo.
Wakahama, tunawarudisha nyumbani.
Amen.
Wewe vipi? Ndio sababu kumbe dini iliyotangulia mwalimu ilikuwa ni Wakristo.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Wao wamekuja lini? 62 aya 3. Soma.
62 Aya 3.
aya 3.
Na wametimiza andiko hilo leo.
Bwana we.
Ngoja nikuonyeshe mwalimu wangu.
Kwanza kuna ingine inasema wanafuata Wakristo shubiri shubiri. Next inakuja, soma.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Na ameleta kwa wengine ambao ambao nao Waislamu walio Kumbe Waislamu wamekuja lini?
Hata sasa wamekuja nyuma.
Wamekuja nyuma.
Ni kawaida yao.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Waislamu walikuja lini?
Nyuma.
Ni kumaanisha dini iliyotangulia ilikuwa gani?
Wakristo.
Unaona, wao wamekuja kuchelewa jioni, yaani unavuta shuka wakati kumekucha. Inakuwa ni mtihani. Mwalimu.
Naam.
Sasa Wakristo vipi? 12:23 kitabu cha Ibrania soma.
12 23.
23. Ndio.
Yaani mwalimu, andiko nzuri sana. Mkutano mkuu.
Ati
Mkutano, wacha nifike ndio aseme nasoma ya kwangu.
Fika ndio, unajua Huyo Muislamu aliye kando yake ananuka tu Kristo. Unajua mwili ndio Mkristo, Muislamu.
Huyo anapaswa Kabisa, Timotheo huyu.
Lakini roho ni ya Mkristo huyu. Wewe ni Timotheo.
Inasema
wakiwa na Paulo, soma.
Mkutano mkuu, na kanisa na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa Mbinguni.
Mkutano mkuu ati walio wapi? Na nani?
Na Mungu, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo mbinguni kuna majina ya watu wanaenda wapi?
Kanisani.
Na watu wanaenda kanisani ni wa dini gani?
Wakristo.
Na huko mbinguni wameandikwa majina gani?
Majina yao.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo Wakristo majina yao yako wapi?
Mbinguni.
Muislamu akuja tuambie wapi jina kama Muhammad liko mbinguni? Subutu. Hamna. Unaona? Abi Mkristo. Mwalimu akaja akasema ati hii njia ya Waislamu imenyooka.
Naam.
Sawa?
Nilimsikia sana.
Sisi hatutaki yenye imenyooka. Tunataka hii 21:8 kitabu cha Yeremia, soma.
21.
8.
Uislamu.
Uislamu ni mtihani, soma.
Lakini waliomo watu wa Mungu, Mungu anawapenda
sana, wanaitika. Kwanza imamu wa msikiti huu tunambatiza kabla hii wiki iishe. Soma.
Amina. Inasema nawe waambie watu hawa
ndio, saba siku hiyo
Bwana asema hivi, tazama, naweka mbele yenu njia Ya uzima, na njia ya mauti.
Bwana asema hivi, tazama, ya nini? ndio, Unaona? Kwa hivyo kuna njia mbili, ya uzima na nini?
Na ya mauti.
Na hapa tumekuja kutangaza njia ya uzima.
Ya uzima.
Hii njia ya uzima ni nani? 14:6 kitabu cha Yohana, piga kwa kichwa.
Yesu akawaambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe.
Haya, tunashukuru sana Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana mwalimu wa Kikristo, na ni wakati wa maswali. Tumepiga 15 pande zote, tukapiga 10 10 pande zote. Sasa ni wakati wa maswali, na kwa sababu Waislamu ndo walianza, ni Wakristo wanaanza kuuliza maswali. Nani Mkristo ako na swali? Yeyote tu kwenye umma, kuna mtu ana swali ndani ya mada. Mada ni dini ya haki ama dini ya mitume, dini ambayo inaelekeza watu mbinguni, itakaofikisha watu peponi ni ipi? Kuna swali? Kwa hii mada tunaongea juu yake ama kwa ya Kikristo tuongea baadaye? Ya hii. Haya, kuna swali pale Tito, chukua. Limeandikwa.
Haya.
Haya, ngoja mwanzo tuchukue hilo alafu tujue. Naona kuna mtu pia ameinua mkono.
Yaani hili limetumwa kama barua. Sijakaa kama ile ya Uria. So, na yako mengi, sasa sijui nataka tuulize lipi.
Angalia ile iko kwa mada.
Haya. Nitasoma yote, nitachagua. Ya kwanza. Yesu aliahidi anaenda mbinguni kutuandalia makao.
Achana na hiyo.
Je, subiri nimalize.
Achana na hiyo.
Haya.
Haiko kwa mada hiyo, tutajibu tukimaliza mhadhara.
Haya.
Anasema swali liko hapo chini, pengine ni
Asi hujamaliza unataka nimalize swali.
Tulia kijana, soma, isome ishe.
Haya. Yesu aliahidi anaenda mbinguni kutuandalia makao. Je, Muhammad ameandalia Waislamu makao wapi? Atawapeleka wapi? Ndio swali. Sijui unasemaje?
Situweke kwa mada ya kati ya fulani na fulani, sawa? Hiyo itakuwa wiki hii tu, ile swali liwekwe litayari. Kuna mada inasema kati ya Mtume Muhammad na Yesu Kristo ni nani ambaye ni mwokozi wa ulimwengu mzima? Sasa hii itakuja siku hiyo hiyo hilo swali. Aha.
Haya mengine
Kunaye nenda pale usimame, unauliza kama mkubwa, kama Sonko. Unajua huyu mtu ni Mluya. Bwana asifiwe.
Yes, Bwana asifiwe.
Ya, huyu ni Mluya.
Bwana asifiwe tena. Mimi nauliza, ni dini gani iliyo ya kweli kati ya Jumapili ni wa Kristo na Sabato ni wa Kristo?
Aha. Sasa mada ya leo ni kati ya Uislamu na Ukristo, ni gani dini ya kweli? Sasa hilo swali tutauliza wakati tumemaliza tu mkutano huu, sawa?
Kwa hiyo itajibiwa baadaye.
Sasa ndio nakuuliza wewe Mluya, hiyo swali umeuliza inahusiana na Uislamu wapi?
Iko sawa kwa sababu sasa wa Sabato nini, Sabato iko na pia Jumapili iko.
Sawa, kuja uketi.
Sawa.
Haya, walimu ulizeni swali. Naona ninasumbuka bure hapa.
Ako na energy.
Ako na nguvu bwana. Hilo swali utauliza tukimaliza, sawa?
Obusuma.
Haya, Mwalimu Kasina dakika 2.
Haya, asante sana.
Ndio.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane, Bwana asifiwe.
Amina.
Asante. Mwalimu wangu, mimi kawaida huwa siulizi maswali marefu.
Naam.
Naenda tu kwa point.
Sawa.
42:13 Qur'an.
Hatari. 42 13.
13. Na mwalimu, sikiliza swali vizuri.
Bana wewe.
Vizuri tu.
Asije akasingizia baridi. 42:13.
Ndio.
Hii inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu.
Kwa hivyo Nuhu alihusiwa hiyo dini.
Ndio. Na tuliyokufunulia wewe.
Muhammad akafunuliwa hiyo dini akaiona ndio ile. Alafu Ibrahimu akahusiwa, Musa akahusiwa na Isa akahusiwa.
na tukawahusia Ibrahimu na Musa, na Isa, Kwamba
Subiri mwalimu wangu. Swali langu linakuja hapa kwamba andiko la Qur'an nasema tumekuhusia dini ile ile ambayo tulimuhusia Ibrahimu, lakini Muhammad akafunuliwa. Isa, Musa na manabii wengine wakahusiwa hiyo dini ambayo Muhammad alifanya nini mwalimu wangu?
Alifunuliwa.
Alifunuliwa. Tuelewane vizuri.
Ndio.
Hao wengine walifanya nini? Walihusiwa.
Ndio.
Muhammad akafanya nini?
Akafunuliwa.
Hiyo dini ni gani? Njoo nijibu hiyo swali hapa. Wewe sema rahisi, njoo hapa, unajua nafuata. Haya.
Haya, Mwalimu Kasina, asante. Asante. Haya. Haya. Haya, Mwalimu Yusufu, dakika zako ni 5 kujibu swali. Ukishamaliza Mkristo pia atasimama dakika 5 kuonyesha kama lilijibiwa ama halikujibiwa. Na imesemekana usiulizwe Mount Kenya ukang'ang'ana na Mount Kilimanjaro.
Imesemekana ama ni wewe unasema?
Amesema hivyo Kasina.
Utaulizaje swali tena uweke masharti na yeye ndiye ameuliza? Soma hiyo haya tena, inaonekana hata haielewi ndio maana akauliza.
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Nini maana ya kusema nimewapa? Kuhusia ni kitu kingine na kupewa ni kitu kingine. Kiswahili njoo tukufundishe hapa, tufundishe dini na tufundishe tena sheria. Kiswahili mtu akikwambia nimekupa, rudia tena, unajifanya hujasikia.
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Hawa manabii watano waliotajwa katika ile aya, Mungu anasema nimewapa sheria ya dini ile ile. Twende.
Aliyemuhusia Nuhu.
Kumbe dini iliyopewa Nuhu bado ni Uislamu, ni wasia wa ile sheria ya Uislamu. Twende.
Na aliyotukufunulia wewe.
Sasa kufunuliwa, aliyofunuliwa hii Qur'ani ni ufunuo. Hata hii pia tufundishe. Qur'ani ni ufunuo. Ndio maana manabii wote wametajwa ndani ya Qur'ani baada ya Muhammad kufunuliwa, kwa sababu hakuweko, wakitangazwa yeye hakuweko. Ndiye anatajiwa Musa, anatajiwa Isa, anatajiwa Ibrahimu, wote yeye hakuweko. Kwa hiyo anafunuliwa nini? Dini ile ile, sheria ile ile, asije akabadilisha kama manabii wale wengine. Endelea.
Inaendelea kusema Na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
ndio. naam, safi, ndio, Ala, kumbe lengo hapo wasimamishe dini waliopewa na Mungu, dini ni ile ile, haina mabadiliko. Kwa nini? 30:30 Qur'ani.
30:30 Qur'ani. Aya inasema Suratul Rum inasema hivi, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
nini? twende Ongoza, angalia katika ile dini, uso wako uangalie ile dini iliyo sawa sawa.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia wanadamu. Uislamu ni sheria kimaumbile ambayo mwanadamu ameumbiwa nayo, huwezi kubadilisha. Ndio maana unaambiwa ameumbwa kwa umbile la dini ile ile. Twende.
Inaendelea kusema yaani dini hii ya Kiislamu,
yaani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Twende.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki.
Naam.
Lakini watu wengi
kama huyu mwalimu wenu aliyekuja kuuliza hajui.
Na ameuliza kwa sababu hajui. Kama angekuwa anajua singeuliza. Na ndio maana akaweka mkutano akauliza swali, kati ya Ukristo na Uislamu dini gani ya kweli? Kwa sababu anatafuta, hajui. Kama angekuwa anajua asingesema. Kwa hiyo anatafuta, hajui. Na ndio maana kwa sababu sisi ndio tunajua 625 Qur'ani. Wewe vipi?
Inasema haya, inasema hivi 625.
Nini? 25 nini?
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza humfungulia kifua chake Uislamu.
Twende. Huyu bado hajafunguliwa sababu Mungu hajataka kumuongoza huyu. Kwa hiyo kutetea Ukristo ambao hauko kwa maandiko ni sawa sana kumbebesha mtu gunia la kilo 200 na amenyoa upara. Unatetea kitu ambacho hamna. Wewe unang'ang'ana tu kutetea Wakristo, Wakristo. Hatujakuja kufundisha Wakristo. Dini, muongozo. Soma, endelea.
Inaendelea kusema kitabu gani? Wapi?
26 teremka wewe, kwani umefuta?
Oh. Wahai.
Yani 626 endelea.
Inakuwa ni inaendelea kusema hivi, kitabu ni cha Qur'ani na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Nini? Safi.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Ndio. Ehe. Njia iliyonyoka. Huyu akasema hataki njia iliyonyooka, anataka kombo kombo. 12:14 Marko, wewe ati Yesu ndio njia wewe.
Haya, Marko 12.
14.
Ila sasa unajua unanisaidia kukufuru, sijui unakuwaje.
Nani?
Nakusaidia kukufuru tu.
Yaani njia iliyonyoka wewe unapindisha.
Haya, 12 14.
14.
Inasema hivi.
Nini?
Inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana utazamu sura za watu.
Nini? Mwalimu safi. Twende sana.
Lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Katika kweli hiyo njia Yesu anafundisha ambaye ni ya Mungu ni gani? Kumbe Yesu alifundisha njia ya Mungu ambayo Qur'ani imesema dini ile ile, njia ile ile ambayo ni nini? Ni Uislamu.
Haya, asante. Dakika zako 5 zimeisha. Sasa Mwalimu Kasina, hebu nao uko na dakika 5 ya kumchunguza Yusufu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu rafiki yangu ninampenda sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maana sitaki aingie motoni.
Sana.
Na ukiangalia vitu amefanya hapo, huyu mwalimu alikuwa anafanya kitu kama comedy.
Ndio. PE.
Sasa hiyo ungepeleka church show ingekuwa vizuri. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Ndio.
Unajua andiko amesoma sasa na amemalizia. Nimeona Waislamu wameshangilia wakaona ni vizuri.
Naam.
Lakini hilo andiko Yusufu ungelitoa. Rudia tena 12:14 Marko.
Inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Sawa. Mwalimu Yesu, kwamba wanajua Yesu ni mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli
Sawa. Lakini wanamwambia katika kweli Yesu
wafundisha njia ya Mungu.
Alafu akasema hapa ndio watu waone kwamba ameshinda mwalimu wangu. Hiyo njia ya Mungu alifundisha ni gani? Hivi hujui? 14:6 Yohana soma.
Yesu akajibu akawaambia.
Usirudi kuleta vitu kama hivyo tena hapa. Soma.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, kama anakuambia wewe.
mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ati Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Na maliza.
Mtu mimi hapa.
Mtu kama ni mtu mkono juu. Unaona haweki mkono juu maana alijua mdanganyi. Mtu ndio ila
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anafundisha njia ya Mungu, alikuwa anafundisha njia ya Mungu ambaye ni nani?
Yeye.
Hiyo inakauka hivyo. Ya pili mwalimu wangu, na unajua hajajibu swali langu huyu. Hajajibu kabisa. Akasoma Qur'ani 30:30.
Ndio.
Ati hii dini ya Uislamu. Hakuna Uislamu katika hiyo aya. Uruke juu, uteremke chini, hakuna. Qur'ani 30:30 mwalimu soma.
Inasema basi uelekeze uso wako sawa sawa.
Ndio. Na hiyo ni sura ya Warumi. Warumi wamo ndani ya Qur'ani. Soma.
Hatari sana.
Kumbe si ule jamaa peke yake.
Ama iko ndani ya Qur'ani, soma.
Basi
Ndio. Mwalimu acheka ndio manake.
uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini. Ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Soma.
Hapana mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka sawa.
Mbona mwalimu unaruka yani hii dini ya Uislamu?
Hakuna.
Sasa ulikuwa umetoa wapi? Hiyo haimo. Swali langu nimekuuliza 42:13 na ukajaribu kupaka paka blue band hapa lakini haikuwezekana.
Ndio.
Hii dini maanake inasema amekupeni ile waliopewa sio dini, ni sheria. Walipatiwa sheria ya dini iliyofanya nini?
Iliyotangulia.
Ambayo wamehusiwa Nuhu, lakini Muhammad akafunuliwa ndio hii.
Ndio.
Nimekuuliza hiyo dini ambayo walihusiwa kina Nuhu na Ibrahim na wengine, lakini Muhammad akafunuliwa ni gani? Hukujibu. Si ungesema tu yenyewe sijui, au ungeshikwa na corona. Tungeelewa tu mwalimu wangu.
Ndio.
Hiyo dini ambayo Muhammad alifunuliwa akaiona ni gani?
Ndio.
Qur'ani sura ya 2 aya yake ni ya 62, soma.
Faris.
Innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina.
Naam.
Wewe soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema katika lugha ya Kiswahili, katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi, na Wakristo, na Wasabahi.
Ndio. Soma mwalimu. Wayahudi ndio, Wakristo wako hapo Kwa hivyo ile dini ambayo Muhammad alifunuliwa akaiona ni dini gani?
Wayahudi, Wakristo na Wasabahi.
Alafu ndio Hiyo inakauka hivyo. Unaona wanasema haleluya.
Hiyo kali.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Yaani Uislamu hapa hakuna.
Hamna.
Na ndio sababu kaona maandiko akasema katika Qur'ani, Uislamu umekuja yaani miaka zamani.
Ndio.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Unajua anafurahia hapo. Dakika moja 12:20 soma Qur'ani.
Ndio. Suratul Yusuf inasema
Uislamu umekuja yani ukapata yani mambo yalikuwa yako mengi. Uislamu unakuja baadaye baadaye, soma.
Unaona?
Unaona?
Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Sawa. Ndio.
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Nani? Kwa hivyo aliyekuja na dini ya Kiislamu ni nani?
Ni Muhammad.
Na alipokuja na dini ya Kiislamu sasa akaipamba, mwalimu wangu. Akaitengeneza 3:19 soma.
Inasema inna dina inda Allahi al-Islam.
Akaipamba sasa, soma. Kwa Kiswahili bila shaka
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
ni nini? Yaani alikuwa anaipamba, maana si ya Mungu, hiyo ni dini yake.
Hatari sana.
Kwa hivyo kama ni yake Yusufu, wewe unafuata tu kokoro kokoro, peperu peperu, unapaswa ufuate gani? 12:2 kitabu cha Waebrania.
Inasema tukimtazama Yesu aliyeanzisha, aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Sawa. Ndio. Kwa hivyo inafaa Yusufu afuate nani?
Yesu.
Ili akuwe wa dini gani?
Mkristo.
Yusufu uko tayari? Au mwenyekiti.
Hii mic ya mwenyekiti iko chini sana hii. Asante. Sasa swali lililoulizwa na Mkristo limejibiwa na limefanyiwa rebuttal. Sasa tunataka swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu. Je, sijui kama kuna Muislamu yeyote katika umma? Haya, nafikiri sijaona Muislamu ambaye ako kwenye umma ambaye anatamania kuuliza swali. Sasa nitakubali walimu waulize. Bado wanajadiliana, anasema hapa leo tutabatizwa. Haya, wameona vile Kasina ameenda, wanaona siku nzuri. Kristo, mtayarishe maji, mtu achemshe, ili wasiseme kuna baridi, tuwabatize kwa maji moto. Haya, tunangoja mwalimu tu. Chukua mic. Asante sana ustadhi.
Haya,
Haya, mwalimu Mustafa, una dakika 2.
Nafasi nimepewa kwa dakika 2. Kulingana na mafundisho kati ya dini ya haki ama dini ya kweli, Uislamu ama Ukristo. Swali langu litakuja hapo. Mwalimu nisomee 3:19 Qurani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio.
Qur'an imetuambia bila dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Ndani ya Biblia Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11:25 inasema, the Bible says, inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Kuanzia hapo ndio Paulo akaanza nini? Ukristo. Ukristo ulianzia Antiokia. Alafu Uislamu tunaambia kwamba mtume alifanya nini? Alikuja naye. Kitu ambayo imekuja naye ni kitu ambayo ilikuwa kitambo. Kama vile tuko na kitu fulani, basi unakuja na hiyo kitambo.
Una dakika moja. Una dakika moja.
Sasa kati ya haya Ukristo umeanzia Antiokia na umeanziwa na nani? Na Paulo. Wakati huo Yesu tayari alishafanya nini? Yesu hayuko. Sasa nauliza, kati ya dini ambayo ilikuwa kitambo na dini ambayo imeanzwa na Paulo, ni dini gani ambayo ya haki?
Haya. Mwalimu Kasina. Nafikiri amesema vitu kadhaa hapo. Sasa mwanzo jibu swali alafu mweke sawa.
Huyu sijui anafanya nini kwa Uislamu. Hiyo ndio sijaelewa.
Hata mimi nimeshangaa.
Kwa sababu vile ameenda mwalimu wangu amehubiri kabisa akasema kwamba dini iliyotangulia ni Uislamu, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Lakini akajikoroga kidogo.
Ndio.
Akasema unaposema kwamba Uislamu ulikuja na Muhammad haikumaanisha haukuwepo mwanzo. Kwa hivyo kama haikuwa hivyo, kwa hivyo Ukristo haukuja na nani? Na Paulo. Hivyo ndio umejikoroga.
Ndio.
Kwa sababu moja, andiko ambalo umesoma halijasema kwamba Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo, ama imesema hivyo? Hebu rudia tena nisikie.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Wewe sijaelewa unafanya nini kwa Uislamu. Toka toka huko bwana mapema.
Unaona mdhulumu.
Bwana.
Inasema kitabu ni cha Matendo ya Mitume 11:25.
Maana akiendelea kufundisha hivyo mwalimu wangu, ninakuhakikishia msikiti hapo utafungwa.
Ndio.
Soma.
Hatari. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Sawa? Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mbona sijaona mahali na Paulo akaanzisha Ukristo hapo Antiokia? Mbona sijaona? Sasa sijui ulitoa wapi.
Wala hamna.
Andiko linasema Wakristo waliitwa wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi? Hapo Antiokia, si ni kweli?
Antiokia. Ndio.
Na huyo alisema ukisema kwamba Wakristo ndio wamekuwa watu wa kwanza kuleta debate Mabera, inamaanisha kwingine hakuna. Kwa hivyo kwingine Ukristo umekuwepo tu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Unajua, kwanza wacha niseme hivi mwalimu wangu, huwezi ukachukua dini ya Uislamu na dini ya Ukristo ukalinganisha.
Ndio. Naam. Hakuna.
Kwa sababu gani? 5:35 kitabu cha Qur'an. Huwezi.
5:35.
5:35 Qur'an.
Inasema Suratul Maida. Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Ndio. Ehe. Mnaambiwa kwanza mumche Mwenyezi Mungu.
na tafuteni, na tafuteni, na tafuteni njia ya kumfikiria.
Rudia hapo tena. Rudia mara ya tatu. Nini? Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa wafanye nini?
Watafute, wako na dini,
Na hapa wanatuambia wako na nini? Lakini Qur'ani inaambiwa wafanye nini?
watafute.
Swali mwalimu kwako.
Ndio.
Nikikwambia tafuta noti 1000 uko nayo?
Sina,
Ina maana hauna, ndio unapaswa kufanya nini?
nitafute.
Ndio sababu unaona Waislamu mpaka sasa lazima watafute. Hata wakitoka msikitini wanasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim maghdubi alaihim dhalin.
Naona Yusufu mpaka amejishika hivi, hatujaanza kufunga swala na kuonyesha tu vile ilivyo. Kwa hivyo unaambiwa utafute kila Wakati mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini sisi wa Kristo tunaambiwa tutafute.
Hapana.
Mwalimu wangu, 14:6 kitabu cha Yohana.
Ndio. Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu ila. Na ndio sababu unaona leo hii mwalimu wangu hapa Mabera tunatangaza wajue kwamba Muhammad hakuwa Muislamu.
Ndio. Naam.
Kwa sababu gani?
Ndio.
6:14 Qur'ani.
6:14.
Muhammad hakuwa Muislamu. Usikilize vizuri.
Ndio.
Na hii si hate speech, ndio ukweli wa mambo, soma.
Ndio hali halisi. Hii inasema
Unajua tusije tukaambia watu, oh, unajua Muhammad alikuwa Muislamu, Muhammad aliswalisha, na hatuoni kwa maandiko, soma.
sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Sawa? Ndio. Soma.
Sema, hakika mimi
Sema. Muhammad anasema hakika mimi nimeamrishwa katika.
nimeamrishwa niwe wa kwanza wenye kusilimu.
Swali linakuja mwalimu wangu, kama Muhammad ndio wa kwanza, ameamrishwa wa kwanza katika wenye kusilimu, andiko gani Muhammad alisilimu ndani ya Qur'an?
Ndio. Ndio. Hapo hakuna.
Ya pili, alitamka shahada gani?
Ndio.
Maana ndio ukisilimu unaambiwa inue kidole cha shahada, useme bismi lahi, useme hiyo vitu vyote.
Ndio. Bismi lahi
Ukishamaliza ndio unakuwa nani?
Muislamu.
Muhammad alitamka shahada gani ndio akawa Muislamu? Tatu, aliingia msikiti upi? Na kusubiri na 21 na kusubiri hapo.
Ndio.
Aliingia msikiti upi ndio akuwa Muislamu? Muhammad hakuwa Muislamu wala harufu ya kuwa Muislamu hakuna. Sasa kama hakuwa Muislamu, nyinyi mnafuata dini ya nani?
Hatari sana.
Mwalimu wangu, sijui kama unanielewa. Ndio tunabakisha pale 12:23 kitabu cha Waebrania.
Inasema kitabu ni Waebrania. Kitabu ni cha Waebrania 12 aya 23.
23
Biblia inasema mkutano mkuu wa kanisa la kwanza.
inasema mkutano mkuu, ndio.
Inasema hivi mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wale ambao na kanisani, mwalimu wangu, maandiko yanasema majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.